بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa ni usiku wa tarehe 6 mwezi wa Rabiu Thani mwaka wa 1443 biidhnillahi taala, katika kikao chetu hiki cha leo tutabainisha jambo ambalo ni muhimu kwa tulabi ilm kulifahamu. Lakini kabla ya kuingia katika maudhu nitakayozungumza, tukumbushana hadithi ya Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: عليكم بالصدق فإن الصدق يهدي إلى البر وإن البر يهدي إلى الجنة. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuhimiza tushikamane na ukweli, kwani ukweli humuongoza mja katika wema, na wema ukamuongoza mpaka katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wama yazalu ar-rajulu yasduqu wa yataharra as-sidqa hatta yuktaba 'inda Allah siddiqa, na hatawacha mja, maana ataendelea kuzungumza ukweli na kujibidisha katika ukweli mpaka ataandikwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuwa ni mkweli. Wa iyyakum walkadhib, tahadhari sana, akatoa tahadhari Mtume sallam na watahadharisha kutokamana na uongo, tahdhir. Fa inna alkadhiba yahdi ila alfujur, sababu uongo humpeleka mja katika uovu. Wa inna alfujura yahdi ila an-nar, na uovu utampeleka mja katika moto, waliyadhu billah. Wama yazalu ar-rajulu yakdhibu wa yataharra al-kadhiba hatta yuktaba 'inda Allahi kadhaban, na mja hataacha kusema uongo, kawa ni muongo mrongo, na atafuta ule uongo, ajibidisha sana kusema ule uongo mpaka aandikwe kwa Allah subhanahu wa ta'ala, fulanun kadhab, huyu ni muongo, sababu daima ye yuko katika uongo. Na Allah subhanahu wa ta'ala sema, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa kunu ma'a sadiqin, enyi mlioamini mcheni Allah subhanahu wa ta'ala na muwe pamoja na wakweli, bali ndiyo kitakachomuokoa mja kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hadha yawmu yanfa'u sadiqina sidquhum. Na mazingatio katika aya Allah liyas'ala sadiqina an sidqihim, ikiwa hii ndiyo hali ya wakweli, itakuwaje hali ya warongo siku hiyo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Na pamoja na maneno haya na mengineo mengi katika Qur'an na Sunna yanayotutahadharisha kutokamana na urongo na kutuhimiza kuwa wakweli na kuwa pamoja na wakweli, jueni kuwa walinganizi ambao ni haraka sana kukimbilia katika uongo leo ni hizbiyun, mubtadi'a, Ni wepesi sana katika kuingia katika uongo kiasi cha kuwa naweza kusema sijaona mimi hizbi ama mubtadi' yoyote ambaye amesalimika na uongo. Wallahi sijaona hata mmoja amesalimika na uongo. Bimaana atatafuta njia yoyote amchafue jina mtu wa sunna, hata kama kwa kutumia uongo. Atatumia njia yoyote tu ya kusema uongo, sababu ni haki, na haki huwezi kuipiga vita sababu wewe huna dalili, huna hujja. Sasa yabidi utumie nini? Uongo. Kwa ukitizama hili jambo utakuta kuwa lipo sana kwa ahlul bid'ah, upande wa khurafiyun lipo na upande wa hizbiyun lipo, lipo sana kwa wote, kwa aina mbalimbali yao. Wallahu almusta'an. Bali wengine waona kuwa ni sawa kusema uongo kwa ajili ya maslaha ya da'wa kama wanavyodai, لأن الغاية عندهم تبرر الوسيلة. Kwa wao muhimu wafike katika malengo, hawajali ile njia watakayoitumia, lakini wakasahau inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Allah ni mzuri, hakubali isipokuwa kile kilichokuwa kizuri. Kwa hiyo hakuna uongo katika njia ya kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nyote mfahamu kuhusu tukio lililotokea la yule bwana mmoja hizbi. Mi sijui namna ya kutamka kabila yake ni kwa ha ama kwa ha, lakini najua muita Salim Barahayani ama Barahayani, sijui mpaka aseme mwenyewe. Nasikia watu wengine wanasema Barahayani, Barahayan, Barahayan, sijui. Pamoja na kuwa nafikiri kama sikukosea ni Hadhrami yule anayemjua, Allahu aalam. Ikiwa ni Hadhrami basi hilo jina la ba ni makabila ya Hadramaut, ba fulani ba fulani, sijui sasa ni Barahayan ama Barahayan, sitaki kumuita jina ambalo si lake, tumchukulie vile vile Salim, mtu mzima. Sallallahu yahdiana wa iyyah. Tulihudhuria sisi katika mihadhara aliyozungumza Sheikh Abul Fadhl hafidhahu Allah Ta'ala katika kumrudi huyu bwana katika kile kijitabu alichokiandika kidogo cha Kiswahili, akawaita salafiyun kuwa ndio salafia jadida kama alivyodai. Kuna kitu kabla sijazungumza hapa nataka nikieleze na kiweke wazi. Fahamuni ikhwa, hivi vita si vya Sheikh Abul Fadhl peke yake. Kinaona kama sura ya jahivu, kama ni baina ya Sheikh Abul Fadhl yeye ndio wapambana na kina Barahayan, na hili kosa, na ndio utaona baadhi ya ikhwa kufanya takhdhil katika hili jambo, kaona waviangalia kwa mbali tu. Yule bwana hakumkusudia Abul Fadhl tu kwa yale maneno, bali kila mtu ambaye ni salafi wa kisawasawa, basi kile kitabu kimemgusa na kina udhaifu mwingi sana. Kwa mfano, nitakupa mfano, ataja katika sifa za masalafi jadida ni kunyakua misikiti ya watu. Hebu niulize hapa Mombasa, masalafi wamenyakua msikiti wa nani? Hata iwe ni sifa yao. Hapa Mombasa masalafi wamenyakua msikiti wa nani? Tuonyesheni mmoja. Wallahu musta'an. Yani hizi sifa za kusudiwa watu fulani peke yake ambao hawasingizia ili jambo ambalo hawanalo. Sasa utaandikaje katika sifa zao ni hii? Mtu akija hapa Mombasa akiangalia sifa haioni, atakuita wewe nani? Kadhab, mwongo. Na ndio ilivyo, ni uongo tu. Almuhimu, Sitaki kuzungumza mengi wala kile kitabu kizungumzia na nini. Sheikh amezungumza mengi, jazakallahu khairan. Baada ya kutoka zile audio, huyu Sheikh Salim akazungumza yeye. Nasema sitotaja Barahiyani, sijui, sina uhakika mpaka nipate kwao. Katika yale aliyozungumza, na ndiyo hoja nafikiri anaoitegemea sana, maana nasikia kesho atazungumza. Sasa naomba akiyasikia haya maneno, hii hoja asiitoe, kwa sababu hii hoja si ya ukweli, ataingia katika uongo, lakini nina hakika ataitaja, sababu yuko kama sura kama hiyo, yuwasikiza kwa huku, yutoka kwa huku. Katika hoja alizozitegemea yeye amesema kuwa Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala aliulizwa kuhusu Safar al-Hawali na kunasibishiwa kwake jambo la kuwa yeye ni katika Khawarij, ana sifa za Khawarij. Akamuita akamuuliza, alipomuuliza akamtakasa, akampa tazkia. Kwa pamoja na kuwa Safar al-Hawali alikuwa na makosa, lakini Sheikh Ibn Uthaymeen hakumtoa katika sunna. Hili jambo la kusema kuwa salafiyun watembea na red card na kuwatoa watu katika sunna, pengine kabla sijalizungumzia hili, nataka niwaulize hawa jamaa, sisi kwenu ni masalafi ama si masalafi wa kikweli? Nasema wa kikweli ili elewe, maana kiasi masalafia jadida, sio? Ukisema sisi sio masalafi wa kikweli, ni hao jadida ambao ni watu wa bid'a, sio? Aliyeshika red card hapa nani? Itakuwa ni sisi ama ni wewe? Aliyemtoa mwenzake hapa nani? Ni sisi ama ni wewe? Bila shaka utakuja kuona kuwa ramatni bidaiha wansallat, ikiwa wewe wanisingizia mimi maradhi hayo, basi unayo wewe pia, sababu wewe watuchukulia sisi kwa si watu wa sunna, ni watu wamekuja na dhehebu jipya. Kwa hiyo umetutoa katika sunna, na ikiwa hujatutoa katika sunna, basi tuache masalafi, twasema kuwa nyinyi ni mahizbi. Sasa sijui lipi waliona liko sawa kwako wewe, angalia hili tukio la Safar, nitalisoma hapa mwanzo namna lilivyotokea, na audio iko katika YouTube utaipata. Aliulizwa swali Sheikh Muhammad ibn Saleh Al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala katika muhadhara aliyotoa kwa jina Qawaidu Tanbani Alaiha Al-Aqida. Katika maswali aliulizwa, لقد ابتلينا في هذه الأيام ببعض طلبة العلم الذين يتكلمون في بعض المشايخ وفي بعض الدعاة. Tumepata mtihani katika masiku haya na baadhi ya wanafunzi kuwazungumzia baadhi ya mashekhe na baadhi ya walinganizi, hatta nila min shaykhina Safar hafidhahu Allah, tajab mpaka katika wale ambao wamefanyiwa taan na kuzungumzwa vibaya shekhe wetu Safar na mahizbi yauliza swali, imetengenezwa vizuri kabisa. Watuhima fi niyatihi, akatuhumiwa katika nia yake pia. Wausifa bi annahu kharijiyun, kisha akapewa sifa kuwa yeye ni khariji, bimaana itikadi yake ni ya khawarij. Wala zala alqaumu alladhina tawallaw hadha al-amra musirruna, sawa sawa ni musirruna, sawa sawa alikuwa sema nini? Musirrina, lakini sema musirruna ala dhalika. Thumma wala zala alqaum, sawa sawa sema musirrina, sio? Lakini hivi ndivyo walivyoandika. So musirruna, na hivi ndivyo walivyouliza musirruna ala dhalika, so musirrina. Fahal lakum min kalimatin hafidhakum Allah, kati wa Sheikh Ibn Uthaymeen, kuna kalima waweza kutoa. Wao watafuta nini hapa? Watafuta kumtakasa shekhe wao.
Allah amewapa ulama wa sunna dhakaa ya ajabu sana, alhamdulillah. Faqala الشيخ Ibn Uthaymeen akasema, الشيخ Safar موجود, Sheikh Safar yuko hapa katika darasa hili. Yule pale, taala ya Sheikh Safar, akamwita mbele ya watu. ثم قال له هل تقول بكفر فاعل الكبيرة؟ Je, wewe wasema kuwa anayefanya dhambi kubwa ni kafiri? Faankara ad-doktor Safar dhalika, Safar akakataa, akanusha hili jambo. ثم قال الشيخ هذا أبرز شعار الخوارج, katika alama za khawarij zilizowazi kabisa ni moja, annahum yukaffiruna bilkabira, kwa wao wakufurisha watu kwa dhambi kubwa. ثم سأله ثانية فقال, kamuuliza swali la pili, hal taqulu bijawazi alkhuruj ala al-a'imma, je wewe wasema kuwa yajuzu kutoka, ni kuwapiga vita viongozi, kutoka nje ya taa ya viongozi? Faankarahu ad-doktor Safar aidan, Dr. Safar akakanusha pia hili. Sasa juu ya hili jawabu Sheikh Ibn Uthaymeen akajengea maneno yafuatayo. Qala Sheikh akhuna Safar, ndugu yetu Safar, alana sami'tum jawabahu, mmesikia jawabu lake nyote. Sa'alnahu hal yara kufra fa'il al-kabira, je tulimuuliza, je waona kuwa anayefanya dhambi kubwa ni kafiri? Faqala ma'adha Allah. Safari alikuwa akisema ma'adha Allah, najilinda na Allah kutokamana na hilo, sijasema hilo. Hal yara al-khuruj ala al-a'imma, muuliza je waona ni sawa watu kutoka nje ya taa ya viongozi? Faqala ma'adha Allah. Mara ya pili pia akasema ma'adha Allah, mimi sioni hivyo, ajilinda na Allah. Sheikh akasema hadha abrazu ma yakunu min madhhab al-khawarij wa huwa qad tabarra'a minhu wasta'adha billahi minhu. Sikilizani vizuri ya maneno. Yeye amejitenga kabisa na madhehebu hayo na itikadi hiyo, na akajilinda na Allah kutoka, walhamdulillah ala tawfiq. Shamaliza hapa. Kiukweli kwa yule mwenye kufahamu hii ni tazkia. Hapa anampa tazkia. Hadhihi laysat tazkiyatan fi alhaqiqa, kwa ukweli hii si tazkia, wa inma hiya ishhadun lilmar'i ala nafsihi, kwa mtu ajishuhudia nafsi yake kuwa mimi sina hili sina hili basi. La si hivyo, alikuwa Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah kabla ya kumleta pale mbele alikuwa aseme tu moja kwa moja kuwa la, Safarul Hawali hana hili, bali yeye ni katika Ahlus Sunna, ni kadha ni kadha, angemsifu tu mara moja kampa tazkia. Kwa nini amlete pale mbele amfanyie muhakama, wasemaje wewe, wasemaje wewe? Lakini ukweli wa mambo, zilikuwa habari zishamfikia Sheikh Ibn Uthaymeen kuhusu baadhi ya mambo aliyokuwa nayo Safarul Hawali, na ndiyo maana hakujitosa katika kumpa tazkia, bali alimtaka mwenyewe atamke yale maneno. Na hili jawabu kwa kweli laisabika ni katika uwerevu Allah aliyompa Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullahi ta'ala alayhi. So lau kama angempa tazkia moja kwa moja, kesho akaja kaulizwa, vipi wampa tazkia mtu anayekukhalifu wewe katika manhaji? Kwa ajili ya masala haya mawili tu ameyakanusha, basi ukampa tazkia, asingekuwa na jawabu. Lakini ikiwa jawabu limejengewa kwa kukiri yule mtu kwa nafsi yake yeye mwenyewe, basi sahadi. Akiulizwa Sheikh Ibn Uthaymeen atasema mimi mmemchukulia kwa dhahiri yake, alivyojidhihirisha amejidhihirisha, basi tukamchukulia vile vile. Na hii ni sawa na maneno ya Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu aliposema, inna unasan kanu yukhadhuna bilwahyi fi ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, hakika watu walikuwa wakipatilizwa na wahi wakati wa Mtume sallam, wa innal wahya qad inqata'a, na wahi umekatika baada ya kufa kwa Mtume sallam. Wa innama na'khudhukum al'ana bima dhahara lana min a'malikum, sasa hivi tutawapatiliza na kuwachukulia kwa yale yanayodhihiri kwetu sisi katika matendo yenu.
Faman adhhara lana khairan aminnahu wa qarrabnahu, atakayetudhihirishia sisi khairi tutakuwa na amani naye na tutamkaribisha. Walaysa ilaina min sariratihi shay, siri yake si juu yetu, iko kwa Allah. Allahu yuhasibu sariratahu, Allah atamhisabu yule mja kwa siri yake. Waman adhhara lana su'an lam na'manhu wa lam nusaddiqhu, na anayetudhihirisha sisi uovu hatutakaa na amani naye wala tutamsadikisha, atakuwa ni muongo akisema mimi mwema na huku yadhihirisha uovu. Wa in qala inna sariratahu hasana, hata akisema siri yangu ni nzuri. Na hii athari mpaka na Imam al-Bukhari rahimahullah ta'ala. Na Sheikh Ibn Uthaymeen alipobainikiwa juu ya da'wa ya huyu bwana anaitwa Safar na hatari ya da'wa yake kwa Waislamu, wale wanaovioni wa lajna daima waliomtahadharisha Safar na Salman al-Auda katika bayana ambayo iko katika mitandao, walitoa bayana katika wale walioweka sahihi yao, saini yao, mmoja wao ni Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah. Lakini maal asaf huyu mzee wetu mbona hili halibainishi kuwa katika wale wanawavyuoni wa Hay'at Kibar al-Ulama waliotahadharisha watu kutokamana na Safar al-Hawali na Salman al-Auda na vitabu vyao na kaseti zao kuzisikiliza, mmoja wao katika wale walioweka sahihi, yani saini, ni Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah. Bimaana amemfahamu Safar yuko vipi na Salman, na hili lilikuja baada ya hili akaweka sahihi pale. Na la ajabu zaidi, insha Allah taala, huko mwisho katika mazungumzo haya tutasoma maneno ya Ibn Uthaymeen awatahadharisha watu kutokamana huyu huyu Safar katika mwisho wa maisha yake kabla ya kufariki Ibn Uthaymeen. Lakini hayo pia sijui wayajua huyu bwana ama hayajui. Ikiwa hayajui, basi alikuwa si wa kuzungumza jambo ambalo hana ilmu nalo, na ikiwa yuwayajua, basi afanya kosa kubwa sana kuuficha ukweli anaojua, makosa sana. Sasa ikiwa ulikuwa hujui, basi tutakujulisha leo ili useme kuwa kweli mimi nilizungumza yale, lakini ilikuwa ni ya makosa, usawa kumbe ni hivi. Sababu Sheikh Ibn Uthaymeen ni binadamu. Ikiwa kwa mfano hakulijua hilo mwanzo, angempa tazkia haswa, kisha baadaye akabainikiwa yuko vipi, akafanya tahdhir. Sasa kauli ipi itachukuliwa hapa, ya mwanzo ama ya mwisho? Kauli inachukuliwa ni ya mwisho, itafuta ile kauli yake ya mwanzo. Lakini ukang'ang'ania katika ile kauli ya mwanzo kwa sababu yaenda na vile matamanio yako yanavyotaka, hapo utaingia kwenye makosa. Zama zikapita, muda ukapita, Dr. Safar akasahau nafikiri yale aliyozungumza mbele ya Sheikh Ibn Uthaymeen. Lakini kumbukeni kitu kimoja, ahsahu Allahu wa nasu, yote yameandikwa ikiwa sisi tuyasahau. Safar al-Hawali akafanya tarjih katika kitabu chake Dhahiratul Irja'i fil Fikri al-Islami, ambacho mushrif wa hiki kitabu alikuwa ni shekhe wake Muhammad Qutb, ndugu yake Sayyid Qutb. Samina shindwa anayemtetea Safar al-Hawali asema yeye si Qutbi. Si Qutbi wa vipi sasa? Silsila chafu tu hii imejaa watu wa ajabu ajabu. Na ndio pale kwa wale wasiofahamu kitu chaitwa iktibas katika ilmu ya balagha, ukawaona wakiambiwa walmunkhaniqatu walmawqudhatu walmutaraddiyatu wannatihatu wama akala sab'u, sema hiyo tafsiri mpya. Hebu tulia wewe, haya mambo ya kielimu hayazungumzwi na wahuni wahuni.
Fanya uhuni wako huko, ingie kwenye ilmu, utazua mambo ambayo hayamo. Nenda kasome somo la balagha, utapata kitu chaitwa iktibas. Sasa hii silsila ya hao wanaomzunguka Safar ndio hao walmunkhaniqatu walmawqudhatu walmutarawale hurrimat alaykum, wale ambao si sawa kuwasikiliza wale ndio wamemzunguka yeye. Sasa shekhe wake huyu ni Muhammad Qutb, ndugu yake Sayyid Qutb, ambaye afahamika ile shari aliyoipandikiza ndani ya nchi ya Saudia, na katika matunda yake ni huyu mwanafunzi wake Safarul Hawali. Tutamfahamu, tutunaye taratibu tu. Safarul Hawali akasahau, akaandika katika kitabu chake Dhahiratul Irja fi al-Fikr al-Islami, na hapa ndani katika kitabu hiki atakatufahamu amemtuhumu Sheikh Al-Albani kuwa ni katika nani? Ni katika Murji'a. Katika uhai wake Sheikh Al-Albani sallallahu alaihi wasallam akataja rawa anhu ay an Ahmad al-Khallal annahu qala Ibn Umar wa Sa'd ومن كف عن تلك الفتنة أليس هو عند بعض الناس أحمد؟ هذا علي لم يضبط الناس فكيف اليوم والناس على هذا الحال؟ Akataja maneno kisha akasema Imam Ahmad katika jawabu lake akasema as-sayfu la yu'jibuni, sema as-sayfu la yu'jibuni, ineno la yu'jibuni ukilichukulia kwa fahamu za leo, yani sahihi kusema hadha la yu'jibuni, kitu kama hakinifurahishi, misikipendi, yani maana kama wewe wapenda tumia, sio ufahamu katika lugha ya kileo yani. Sasa huyu jamaa akasema qala ad-Dr. Safar al-Hawali ta'liq akasema nini? Wayulahadhu min kalami al-imami, ukitizama hapo utakuta katika maneno ya Imam Ahmad anna al-mas'alata ijtihadiyyatun maslahiyya, kwa mas'ala al-khuruj as-sayf la yu'jibuni al-khuruj ala al-wulat, kuwapiga vita viongozi ni mas'ala ijtihadia ambayo yachungwa ndani yake maslaha. Ikiwa kuna maslaha katika kutoka watu watoke, si muelewa hapa. La yatarattabu ala al-khilaf fiha tabdi'un wala tadlil au tabdi'un wa tadlil, yani hakuna tija hapa katika masala haya ya kuitana wewe ni dhal, wewe ni mubtadi', wewe ni chochote, ni kitu ijtihadia, sio mafahamu hapa. Sasa tuanze na maneno haya. Ewe Dr. Safar unayetetewa na huyu mzee na yuko hai, aweza leo akasema kuwa khalas mimi nishataraja yale maneno nishayatoa katika kitabu changu, basi natangaza kuwa mimi nimetaraja. Yuko hai, mwambieni kama ni kweli, mwambieni ataraja na maneno yale yaandika pale, yamo tu kila siku kitabu chachapishwa, yamo pale pale. Hebu kumbukeni vizuri maneno yake baina yeye na Ibn Uthaymeen, alivyokuwa akiambiwa na Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, al-Allama Sheikh Ibn Uthaymeen asema hivi hapa: hal yara al-khuruj ala al-a'imma? Faqala ma'adha Allah. Usisahau anasema ma'adha Allah, sio najilinda na Allah kutokamana na itikadi kama hiyo. Sasa jana alikuwa akisema ma'adha Allah mbele ya nani? Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah, aona pale nikisema hivi sije nikaibika mbele yake, lakini katika kitabu chake asema ni mas'alatun ijtihadiyatun maslahiyya. Mbona mbele Sheikh Ibn Uthaymeen useme maadha Allah, huku kwenye kitabu chako uandike nini? Ni mas'ala ijtihadia. Kweli hivi katika mas'ala ijtihadia mtu usema maadha Allah, najilinda na Allah na mas'ala? Hakuna mtu asema hivyo. Kumaanisha kule kuwa umedhihirisha madhhab ya ahli sunna kwa kuogopa maneno pengine atakuzungumzia dhidi yako Sheikh Ibn Uthaymeen, lakini kando huku wadhihirishe itikadi yako. Lakini afahamu kitu kimoja, wallahu mukhrijun ma kuntum taktumun. Kweli mmeficha, lakini Allah subhanahu wa ta'ala hilo amelitoa na kuliweka wazi, na wazi kabisa. Kwa hapa ni kama anavyosema Zuhair ibn Abi Sulma, wa mahma takun inda mri'in min khaliqatin Wa in khalaha takhfa ala an-nasi tu'lami. Wewe ficha tu tabia yako uliokuwa nayo, ukadhania kuwa watu hawaijui, itakuja siku utajulikana. Ndio hali ya huyu bwana. Lakini usawa, mtu wa haki hawi hivi. Mtu wa haki yuko wazi. Na ndio maana Aisha radhiallahu anha akimueleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema kana sirruhu wa alaniyatuhu sawaan, ilikuwa siri yake na alania na uwazi wake, dhahiri yake ni sawa. Si kuwa alikuwa na jambo huku akificha afanya lingine huku akidhihirisha, alikuwa sawa tu, ajidhihirisha msimamo wake wazi wazi, hajifichi katika hilo. Kwa Mtume sallallahu alaihi alikuwa namna hiyo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akatukataza tabia hii aliyofanya Safar hapa, akasema tajidu min sharri an-nasi yawm al-qiyamati 'inda Allah dhal wajhaini, katika watu waovu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni wale watu wenye nyuso mbili. Alladhi yati haula'i biwajhin wa haula'i biwajhin, aja huku na uso mwingine na kwa hao wengine kwa uso mwingine. Tueleweni kitu kingine katika mazungumzo baina ya Safar na Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala. Ibn Uthaymeen amehukumu kuwa mwenye kuitakidi yale aliyomuuliza Safar ni katika nani? Katika Khawarij. Atakayeitakidi sahibu kabira, mwenye dhambi kubwa yotoka katika Uislamu au kutoka nje ya taa ya kiongozi, huyo atahesabika nani? Ni katika Khawarij. Kwa hivyo amemhukumia bid'a yule anayesema kuwa yajuzu kutoka nje ya taa ya kiongozi wa Kiislamu. Lakini Dr. Safar hapa katika maneno yake nayasoma tena, akasema wazi kabisa na kuweka wazi na kusema ويلاحظ من كلام الإمام أن المسألة اجتهادية مصلحية لا يترتب على الخلاف فيها تبديع وتضليل. Kwa hiyo haoni kuwa kuna tabdia katika suala hili, lakini Sheikh Ibn Uthaymeen aona kuwa kuna nini? Kuna tabdia tofauti kabisa. Sasa vipi alinyamaza Safar mbele ya Sheikh Ibn Uthaymeen, hakudhihirisha kuwa hii masala ni ijtihadia maslahia? Si angesema hivi mbele ya Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala,